Bwana, tunakupa heshima. Bwana, tunakupa utukufu. Ni nani kama wewe Bwana? Takatifu ni wewe Yesu. Uweponi mwako kuna amani. Na enda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi, uweponi mwako kuna amani. Napenda, penda nikae nawe, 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 nawe. Ah, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani, amani. Oh, napenda, napenda nikae nawe, nawe, nawe. Napenda. Mwambie unapenda kukaa katika uwepo wake. Mwambie napenda kukaa katika uwepo wako. Mwambie nawe, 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 nawe. Oh, napenda. Napenda Bwana. Tunapenda kukaa katika uwepo wako. Tunakaa, tunakaa, tunakaa. Nawe, nawe, nawe. Napenda, napenda, napenda nikae nawe. Bwana, tunapenda kukaa katika uwepo wako. Roho Mtakatifu, we welcome you in this place. Roho Mtakatifu, tuhudumie mioyo yetu. Tumekuja kukutana na wewe. We are here for an encounter with you, Holy Ghost. Tuko hapa, Roho Mtakatifu, nena nasi. Zungumza nasi, Roho Mtakatifu. Zungumza nasi, Roho Mtakatifu. Have your way, Holy Ghost, move in our midst. Roho Mtakatifu, tuna kiu na wewe. Tuna njaa na wewe. Tunataka tukujue wewe. Tunataka kukufahamu. Tunataka tukuelewe Bwana. Tunatamani kujua njia zako. Ni wewe peke yake tunayekutaka. Ni wewe peke yake tunayekutamani Bwana. Tunakutaka wewe. Yesu. Tunakutaka wewe. Tunakutaka wewe Bwana. We bless your name. Bless your name. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe. Mwambie ni yeye tu, nachotaka ni wewe. Mwambie ni wewe tunayekutaka Jehova, nachotaka ni wewe. Ay, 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 ay. Oh, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe Yesu. Mwambie unachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, oh, ni wewe. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu. Oh, Bwana, tunakutamani wewe Bwana. Sante kwa uwepo wako na kwa neno lako tunaloenda kuzungumza. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Mpatie Yesu makofi. Patie Yesu makofi. Patie Yesu makofi. Patie Yesu makofi. Amen. Amen. God bless you. Praise. God bless you. Barikiwe nyote. Mbarikiwe nyote mnaungana nasi through media. Tuko Soul Harvest Abundant Life Center Taveta, Kenya. Jina langu Reverend Samora na kukaribisha kwa ibada ya siku ya leo, na tuko wakati wa neno la Mungu, na tunaamini kwamba Mungu anaenda kutubariki na kutuhudumia kupitia neno ambalo ameweka kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Jumapili iliyopita tuliweza kuanza somo ambalo sana tukalipatia kichwa Building Our Intimacy with God. Building our intimacy with God. Kujenga mapenzi yetu na Mungu, kujenga urafiki wetu na Mungu, kujenga ushirika wetu na Mungu. Ya kwamba nikasema kwamba God is a God of relationships, ya kwamba Mungu ni Mungu wa mahusiano, na Mungu angependa kuwa na mahusiano na sisi. Mungu angependa kuwa na ushirika na sisi. Roho Mtakatifu anatamani kuwa na ushirika na sisi. Ndiposa hata tunaposema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Tunaongea kuhusu ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anatamani kuwa na ushirika pamoja na sisi. Roho wa Mungu anatamani tutembee na yeye katika ukaribu. Roho wa Mungu anatamani uweza na nguvu zake zidhihirike ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anachotafuta kwetu zaidi ni kwamba anataka atembee na wewe. He wants to walk with you. Mungu anapenda kutembea na wewe. Mungu anataka ushirika na wewe. Mungu anataka uhusiano baina yako na yeye. Mungu anatamani mapenzi yako na yeye. Mkae katika kupendana, mkae katika ushirika, mkae pamoja katika mahusiano. Mungu ndio maana alimuumba mwanadamu. Maana alitaka mahusiano na mwanadamu ambaye amemuumba. Kwa hivyo tunatiana moyo ya kwamba inatupasa kujenga uhusiano wetu na Mungu. Tukaona kwa Biblia watu wengi waliokuwa wanamfuata Yesu walimfuata Yesu, walipomuona hayuko wakavuka ng'ambo ya ziwa wakamuona, wakamuuliza Yesu, tulikutafuta ulikuwa wapi? Yesu akawaambia, ninajua Mlichonitafutia ni ile mikate mliokula. Na leo pia katika makanisa na katika waamini wa Mungu kumekuwa na watu ambao wanatafuta mikate, ya kwamba hawakai na Mungu kwa sababu wanampenda, kwa sababu pengine wana ushirika na yeye ama wana mapenzi na yeye, lakini wanakaa na Mungu kwa sababu ya mikate. Kwa maneno mengine, tunatembea na Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo tunajua tunaweza kupata. Tunatembea na Mungu kwa sababu tunajua atatubariki. Tunatembea na Mungu kwa sababu tunataka breakthrough. Tunatembea na Mungu maana tunataka atuponye. Tunatembea na Mungu maana tunataka atufanikishe. Kwa hivyo lengo la kutembea na Mungu, watu wametembea na Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu anawapatia. Lakini Mungu anatamani tuondokee mahusiano kwa sababu ya mahitaji. Tusimfuate Mungu na kutembea na Mungu kwa sababu ya mahitaji tulionayo. Mungu anatamani tutembee na yeye katika kumpenda, ya kwamba hata kama vile tunavyovitamani tukivikosa, bado tutaendelea kutembea na Mungu, bado tutaendelea kumpenda Mungu, bado tutaendelea kumfuata Mungu. Hata kama ni kweli natamani Mungu aniponye, lakini hata asiponiponya, kwa sababu nina uhusiano na yeye, kwa sababu nina ushirika na yeye, nitaendelea kumfuata, nitaendelea kumwamini. Tufike mahali kama wale vijana watatu wa Kiebrania, Shadrach, Meshaki na Abednego, walipokuwa wanataka kutupa kwenye moto, wakamwambia mfalme, ishi milele, Mungu wetu atatukomboa. Maana walijua Mungu wao ni mtetezi, Mungu wao angeingilia kati. Wanamwambia mfalme, tunajua Mungu wetu atatuokoa. Lakini hawakuachia hapo, wakamwambia mfalme, ijulikane kwako, hata kama Mungu akiamua kwamba hatatutoa kwenye moto, bado hatutaabudu sanamu yako. Kama mbaya mbaya, kama ni motoni afadhali twende. Jehova asipotuokoa, we are ready to die with that fire. Kwa maneno mengine, ni kweli walimwamini Mungu anaweza kuwatoa kwenye moto, lakini wanamwambia mfalme ya kwamba tuna uhusiano na Mungu, tunamjua huyu Mungu, na kwa sababu tunamjua, hata asipokuja kutusaidia bado hatutakuabudu mfalme, hatutaabudu vinyago vyako, maana tunamjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu, ukimwelewa mama, hata wakati umemuomba Mungu akuponye na haujapona, bado utapatikana ukimwabudu Mungu. Utapatikana ukimuinua Mungu. Utapatikana ukiendelea kumsifu Bwana hata kwamba mambo si mazuri. You will continue to praise him in season and out of season. Ukisoma Biblia unamuona Ayubu amepoteza watoto wake, amepoteza mali zake, amepoteza mambo mengi. Na kumbuka Mungu alishuhudia ya kwamba hakuna mtu anayefananishwa na Ayubu, anayenipenda, anayeniogopa, anayeogopa maovu, hakuna kama huyu. Lakini akamtokea yale alimtokea. Lakini baada ya kupoteza yote, shetani akapanga, baada ya huyu anakuja, ni mimi nimebakia kuleta habari. Shetani uone alivyo mwerevu, anaua wote, anahakikisha anaacha witness, anamaliza wote, anahakikisha anabakisha shahidi, ndio aje akupatie shock, ndio akupatie zile habari, ndio moyo wako ukashtuke. Akaambiwa kile, akaambiwa mifugo imeenda, nyumba imechomeka, watoto wamekufa, kila kitu kimeenda. Akasema hivi, alishika vazi lake akararua, akasema, uchi nilikuja duniani na uchi nitarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ametoa na ametoa, namtukuza na kumwabudu Bwana, ya kwamba mimi mali niko nazo ni sawa, lakini nina Mungu ninayemjua, hata Hata hizi mali zikiwa haziko, bado nitaendelea na yeye, bado nitaendelea kumsifu, bado nitaendelea kumwabudu, bado nitaendelea kumpenda. Hata kama watoto hawako, na wapenda watoto wangu, lakini nina Mungu ambaye anaweza kunipa hao watoto tena. Sijui kama unajua, when you have God, you've got everything you need. Ukiwa na Mungu una vyote. Haleluya! Hata wakati utapoteza, maana uko na yule ambaye anayepeana. He will still give you. But right now, wengi, we want the blessings, we don't want the blesser. We want the presence, we don't want the presence. Tunataka vitu vya Mungu, lakini Mungu hatumtaki. Tunataka mambo mazuri, lakini kumfuata Mungu hatutaki. Ayubu akasema nitamwabudu Mungu, na akamwabudu akaendelea. Shetani akamletea na magonjwa. Mke wake anafika mahali anamwambia, afadhali ukanushe huyu Mungu, mtukane ufe. Maana mke wake haelewi, inakuwaje wewe unamwabudu Mungu muda wote huo na umepitiwa na mambo yote, majaribu uliyopitia, na bado unashikilia huyu Mungu. Sikiza, ukiwa na uhusiano na Mungu, haijalishi ni kitu gani ambacho kitakutokea, you will still hold on to him. Utabakia ukiwa umemshikilia, utabakia ukiwa umemshikilia, utabakia ukiwa umemshikilia. Haleluya! Ndiposa hata vitu vikiondoka, lakini Jehova yuko ndani ya moyo watu, na ndio utafika mahali useme ni salama rohoni. Mara nyingine nje mambo hayako sawa, mambo hayatii moyo, mambo yanavunja moyo, lakini ndani ya moyo wako unasema ni salama rohoni, maana unajua kuna Mungu. Na ukifuatilizia Ayubu, unapofikia mwisho, Mungu akamregeshea maradufu kwa vyote ambavyo alikuwa amepoteza. Kama ni watoto, Biblia inasema hakuna watoto waliokuwa wamependeza, waliokuwa ni warembo kama watoto wa Ayubu. Kwa sababu gani? Alikuwa na mahusiano, alikuwa na ushirika, alikuwa na urafiki na Bwana, na Mungu akamregeshea vyote alivyopoteza. Nataka nikwambie mama, maadamu umemshikilia Yesu, maadamu una ushirika na yeye, maadamu mnapendana na yeye, maadamu ni rafiki yako, hata yale uliyoyapoteza ni muda tu Bwana atakuregeshea. Nasema Bwana atakuregeshea yale ambayo umeonekana kama umeyapoteza, maana yeye ndiye anayepatiana vyote. He can still give you back. Patie Yesu makofi. He can still give you back kile ambacho umepoteza. Kwa hivyo tunaongea about kujenga urafiki. Wewe na Mungu muwe marafiki. Wewe na Mungu muwe na mahusiano. Mjue Mungu. Na ni ngumu kumjua mtu ambaye hujakaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nianze tu kwa kukudefine kidogo upate kuelewa. Ninapoongea about intimacy, what is intimacy? Kiswahili tunasema hayo mapenzi, but Kiingereza ninaweza kuielezea kwa uzuri zaidi. When I say intimacy with God, ninaposema mapenzi yako wewe na Mungu, it is a deep personal connection to God. A deep personal relationship ama connection to God. Ni muungano na Mungu ambao ni wa ndani sana. Maana watu wamejiunganisha na Mungu, lakini kuna wale wamejiunganisha kihafifu hafifu. Lakini naongea kuhusu muungano ambao ni personal. Na tunapoongea kuhusu mapenzi na Mungu, tunapoongea kuhusu ushirika na Mungu, tunapoongea kuhusu urafiki na mahusiano na Mungu, ni swala la ubinafsi. Tunaondoa ya watu wengi hapa. So I'm talking to you as a person. Ya kwamba unaweza kuamua wewe peke yako kutembea na Mungu wakati wengine wamekataa kutembea na Mungu. Ya kwamba unaweza kumdhihirisha Mungu katika familia na jamii unayotoka Na unapoangalia wengine kwa jamii wamemkataa Mungu, hawatembei na yeye, lakini you make your personal decision. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu urafiki, tunapoongea kuhusu mapenzi na Mungu, is a personal thing. Ni maamuzi. Si mume wangu amesema, mke wangu amesema, ama sijui mchungaji. No. Ni mahusiano ya mtu binafsi. Geukia mtu, mwambie mapenzi na Mungu ni mahusiano binafsi, wewe na Mungu. So it is a deep personal connection with God that grows, ya kwamba haya mahusiano yanafaa kukua. It needs to grow. Your connection with God needs to grow. Muungano wako na Mungu wako unafaa kukua. Sikiza, relationship are in dimensions. Mahusiano yana viwango. Kuna marafiki uko nao, lakini kuna utofauti ya jinsi rafiki fulani unavyomchukulia na vile mnavyoishi naye na rafiki mwingine. Hata kama una marafiki wengi, kuna viwango vya urafiki. Kweli ama uongo? Anauliza, kuna viwango vya marafiki, kweli ama uongo? You don't treat all friends equally. Na kuna kiwango, kuna marafiki wengine unaweza kuwaruhusu kuja kwa undani wako na kujua undani wako zaidi kuliko wengine. True or false? So urafiki una viwango. Kwa hivyo hata tunapotembea na Mungu, we are supposed to grow. Mungu anatamani tukue katika kumjua yeye na katika kutembea katika nguvu ama uwepo wake. So it is a deep personal connection that grows when a believer intentionally, ya kwamba wakati mwamini, najaribu kuelezea statement nikiisoma yote na unaweza usishike, najaribu kui break down, ya kwamba huyu mwamini ambaye amefanya maamuzi ya kuungana na Mungu na anakuwa na katika maamuzi intentionally. Sikiza, kumpenda Mungu si kushurutishwa. Sikiza, siongee kuhusu kulazimishwa. Siko hapa kukutishia mpende Mungu ama utachomeka, mpende Mungu ama kitu fulani kitatokea. No, ni kitu cha maamuzi wewe mwenyewe kwa kupenda. Anaye relate na Mungu ama anayetembea na Mungu ni mtu ambaye amefanya maamuzi peke yake, bila kutishiwa, bila kusukumwa, bila kushirikishwa. It is something that comes from within you. Ni kitu umefanya uamuzi, na unapofanya uamuzi kuna mambo fulani hapa ambayo utayaona. Cha kwanza, unapofanya uamuzi wa kumpenda Mungu ni kwamba, ama kukaa katika intimacy, ni kwamba umeamua kuisikia sauti yake. Unapokuwa na muungano na huyu Mungu ni kwamba umeamua kusikia sauti yake. Cha pili ambacho pia umeamua kurespond in obedience. Maana unaweza kusikia sauti ya Mungu lakini ukatae kutii. Hasa katika mapenzi na Mungu, intimacy with God, it is not only listening to his voice but also obeying his voice. Kutii sauti yake, kusikia kile anachokuelekeza ili ukakifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeongea kuhusu intimacy, tunaongea kuhusu mapenzi na Mungu, ya kwamba ni muungano wa ndani mtu anaokuwa binafsi na kukua katika kumpenda Mungu, katika kusikia sauti yake na katika kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Kingine pia ambacho naweza kuelezea about intimacy with God, it is knowing him personally. Ni kumjua Mungu kibinafsi. Unajua mara nyingi tumejua Mungu kwa ajili ya vile watu wametuambia, but you've never experienced God yourself. Kuna watu hawajamjua Mungu kwa ubinafsi wao wenyewe. We were introduced to this God by other people, lakini hatujakuwa na uhusiano wa kumjua, ya kwamba sihitaji mtu anieleze Mungu ni nani. Ha! Sihitaji mtu aniambie yale Mungu anaweza kufanya. I'm a witness.
Mimi ni shahidi ya yale Mungu hufanya. Mimi ni shahidi, nimemwona Mungu. Ndipo pale utafika kama Ayubu mlango wa 42 akasema, nilikuwa nikisikia habari zako, but my eyes now have seen you. Nimekuwa nikiambiwa kuhusu habari zako, lakini leo macho yangu yamekuona. Sasa Mungu anatamani tufike katika kiwango cha kumexperience him as a person, wewe binafsi. Tutoke pale mahali, oh, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu anaweza. Ufike useme Mungu wangu anaweza. Geukie mwenzako, mwambie fika mahali pa kuambia watu Mungu wangu anaweza. Tuachane, si vibaya, tuachane na Mungu wetu, maana inategemea. Ndiposa Paulo kuna mahali akasema hivi, na Mungu wangu atawatosheleza, and my God will supply to you according to his riches in glory. Anasema Mungu wangu atawatosheleza kulingana na utajiri wa utukufu wake. Maana alikuwa hana uhakika na Mungu wa wengine, lakini anawaambia Mungu wangu yule ninayemjua, yule aliyeniita, yule ninayemtumikia, huyo Mungu ninayemjua atawatoshelezeni, atawatoshelezeni mahitaji yenu kwa ajili ya utukufu na utajiri alio nao. Tufike mahali tuachane kusema oh, Mungu wa Elija, Mungu wa Elija. Sitaki Mungu wa Elija, nataka Mungu wa Samora. Nataka Mungu wewe mwenyewe unajijua. Oh, Mungu wa Elia, oh, Mungu wa Abraham. Tumeotoka huko. Hatuhitaji kuona Mungu wa Abrahamu. Tunataka tuone Mungu wako. Tunataka tujue Mungu wako. Hatutaki Mungu wa Elia. Elia alikuja akaenda. Kama Mungu alitembea na Elia, hata Samora anaweza kutembea na Elia, hata Nancy anaweza kutembea na Elia, hata Jane anaweza kutembea na Elia, hata Cecilia anaweza kutembea na Elia. Endelea kuimba hizo wimbo, Mungu wa Elija. Mungu wa Eli. Nikumbushe nyimbo moja ambayo inaita Mungu wa Elija. Ikana kama Mungu wa Elija naijulika. Sikiza, mimi siko huko, sihitaji Mungu wa Elija, nahitaji Mungu wa Samora. Baba, nataka nikuone. Baba, natamani nikuone, nione uso wako, nikujua wewe. Hiyo ndio ombi lako linatakana kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani mie, natamani nikuone, nituone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Amefika mahali anataka kuona uso wa Mungu. Lazima ufike mahali useme nimechoka, nimechoka, ni sawa, ni sawa, fulani yuko na Mungu wake. Ndiyo, kuna Mungu wa Samora, kuna Mungu wa mchungaji Samora, lakini nataka nimuone Mungu wangu, Mungu wangu nimjue, nimwelewe, nione njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pole, wengine hawajanielewa nikiwaambia kwamba nimechoka, sitaki kuona Mungu wa Elija. Sikiza, wewe unamjua Elija? Ulikutana na yeye? Mimi nataka nimjue Mungu on my personal basis. Nataka nimjue Mungu ambaye kama alifanya wakati wa Elia pia anifanyie na mimi. Kama alishukisha moto nyakati zao, hata leo Mungu wa mama anaweza kushukisha moto. Hajabadilika, yeye ni yule jana, leo na milele. Unaweza kumexperience Mungu on a personal decision. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufike mahali useme Mungu wangu anaweza. Hata ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakati kina Petro na Yohana, Petro na Yohana walipokuwa wanaingia kwa hekalu, Wakakuta yule jamaa amekaa pale kiwete. Wakamwambia nini? Alisemaje? Hebu tuseme kwa nguvu. Kwa nguvu tena. Tena. Umekosea, kasome vizuri. Soma Biblia vizuri. Biblia haisemi ati fedha na dhahabu hatuna. Hapana. Petro alisema fedha na dhahabu sina. Alikuwa elewi. Mimi naweza sema sina pesa, kumbe Yohana yuko na do, yuko na chapa. Akasema mimi fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ninakupa katika jina la Yesu aliye hai. Simama, chukua godoro, nenda. Na akainuka akachukua godoro akaingia kwa hekalu akaanza kumshangilia Bwana. Maana Petro alielewa hii si mambo ya sisi kama tuko. Alisema pesa sina, mbesha sina, lakini nilicho nacho nakupa. Najua watu wanapenda kusema tu pesa na dhahabu hatuna. Si hivyo, kasome. Anasema singular, yeye mwenyewe. Hebu mgeukie mtu mwambie wewe mwenyewe. Wacha hizo story. Oh, tulisema, walisema. Hakuna, hatutaki walisema. Nakuuliza wewe unasemaje? Ehe, walisema, wewe ulisemaje? Anasema kile nilicho nacho, maana najua nimebeba nini. Fika mahali uelewe kile ambacho uko nacho. Watu wanalia, unawaambia sikiza, mimi hapa silii, mimi silii. My case is different. My God is different. Sitalia kama nyinyi mnalia, sitalia na kunungunika kama nyinyi. Niko na Mungu wa utofauti. I'm here to introduce a God that I know that he will never fail. I know a God who will never leave you. I know a God who will never forsake you. Ninamjua Mungu ambaye hatakuacha, Mungu ambaye atakutumikia, atatembea na wewe. Wapendwa, tutamani kumjua Mungu katika ubinafsi. Hata kama mchungaji asipokuhubiria hapa kumuhusu Mungu, ufike mahali useme namjua Bwana. Na ndivyo Biblia inasema siku za mwisho zitafika, hakuna mwingine ataambia jirani yake Mama Pitati kumwelezea kuhusu Jehova. Biblia inasema wote watamjua. Sikiza, fika mahali uwe na Mungu unayemjua, ndiposa hata chochote unachoambiwa unatia tika, unasema na confirm hilo neno umesema ni kweli. Si mtu anakwambia, oh, unajua Biblia inasema, oh, Biblia inasema kwamba Mungu wasaidia wale wanaojisaidia. Amen. Nasema haleluya. We, haiko kwa Biblia. Mwambie Biblia ninavyoelewa hakuna scripture kama hiyo. Mimi najua Mungu, ninajua maandiko, huwezi kunidanganya. Ndio maana watu leo, maana wamekosa intimacy with God, wamedanganywa, wameenda kwa manabii wa uongo, wametabiriwa uongo, wamedanganywa, wamepewa chumvi, wamekunywa mafuta, wamekunywa, wameharisha, hawajielewi, hawajui Mungu anaotembea naye. Muda huo umefika, tutembee na Mungu tunayemjua. Oh, ni sawa mtu anaweza kuambia kuhusu Jehova, lakini jipange umjue Mungu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Sikiza, let me tell you, mi napenda prophecy, but I came to discover this kuhusu nabii. Hata wakati nitatabiriwa, chochote nitakachotabiriwa is a confirmation of what I already know. Sikiza, nabii zote kubwa nimepewa, ndani yangu najua ni tick, maana tayari niko na ushuhuda tayari, Mungu alishaninenea. Haleluya. Kwa hivyo ukiniambia mimi si habari, ina confirm tu ya kwamba kuna hichi kitu Mungu ameweka, nasema amen na ni tick. Lakini unajiendea ujielewi, unadanganywa na manabii wa uongo, uambiwe vitu vyako, uambie vitu vyako. Si umwambie Mungu akwambie. Haleluya. Kwa nini unataka kuambiwa? Si umwambie Jehova, sitoki hapa, siendi mtu aniambie mambo yangu, nataka wewe uniambie. Nyinyi hamnielewi. Unataka kutabiriwa, sawa, lakini kwa sababu hiyo ndio maana watu wanapotoka. Taenda uambiwe shida zako ni mke wako, achana naye.
Alafu akukonektie na mwingine. Nimeona watu wameacha wake zao kwa sababu wameenda wakadanganywa, wakaambiwa shida ni mke wako, ni uachane na yeye ndio upate kufanikiwa. Nani alisema? Haleluya! Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Ni yeye anayesema anayechukia talaka, ni Mungu anayependa mahusiano. Kwa nini anawatenganisha? Lakini kwa sababu hatumjui Mungu, unaweza danganywa. Wewe nenda uchi kaoge kwenye mto usiku mara 7 utafanikiwa. Shame on you. Uhitaji kwenda kwa mto uoge, oga nyumbani lako na karai na sunlight. Why should you go to a river? Mi nakasirika. Adui anachezea watu, anawachezea, anawachezea. Bwana asifiwe. Unataka uende ushikwe shikwe, utolewe chawa, utolewe nywele, uambiwe hii ndio shida. Ai. Sikiza, life is spiritual. Wengine wananiangalia hivi. Unataka utolewe, alafu wanaingiza mikono sehemu zingine, milima ya Kilimanjaro wanaingiza huko, unatolewa kwa mfupa, unaambiwa hii ndio shida, na unasikia shame on you. Mpaka wanashika vitu vitakatifu. Shame on them. Sikiza, tembea na Mungu umjue. Haleluya. Mjue Mungu sana, mjue Mungu. Biblia inasema, oh, kama kuna yeyote anaweza kujivunia, asijivunie chochote alicho nacho, ajivunie ya kwamba namjua Jehova, ya kwamba namjua Bwana. Wapendwa, tumjue Mungu wetu, tujivunie. We know our God, we know what he can do, we know where we came from, we know where we are going. I'm telling you, shida iko leo tunaona kwa makanisa na dunia ni kwamba watu hawamjui Mungu wao. Ati unaenda kutafuta mtoto kwa mganga, anakuambia afanye mambo mengine ndio uweze kupokea, na unasema amen. Ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahitaji kumjua Mungu. Watu hawamjui Mungu, wanamfuata Mungu kwa sababu hawatendee, kwa sababu wanamtaka awainue. Kuna watu wasipobarikiwa wataacha Mungu hapo. Lakini Mungu anakupa mdogo mdogo. Hataki utoke, uache. So anakupimia. I'm telling you. Watu wanafuata mikate. Utaona mtu wakati amebanwa, wakati anataka Jehova aingie, utamuona ndio maombi anakuwa powerful, anakuwa maombi hakosekani. Yeye ndio wa kwanza kuingia church na kulia kelele mingi. Lakini baada ya hapo humuoni kanisani. There is no consistency. Kama unalia tukuone ukilia kila siku. Geukia mwenzako, mwambie kama unakuja kulianga hapa kanisani tukuone ukilia kila siku. Sasa unaona watu hawasemi. Haya, mwambie hii basi ni bomu. Mwambie, mgeukie. Mwambie kama vile ulikuwa na bidii maombi yetu ya kufunga na kuomba siku 21. Regelea tena hiyo hiyo hajasikia. Mwambie vile ulikuwa na bidii, vile nilikuwa nakuonaga. Vile ulikuwa ukosagi maombi ya kufunga na kuomba. Mwambie sasa hapo tunashika. Mwambie hiyo hiyo bidii iendelee pia hata wakati hatujatangaza mfungo. Mwambie uonekane mikutano ya katikati ya wiki. Okay, let me be sincere. Mi kama mchungaji nashangaa ya kwamba tunatangaza siku 21 haukosi. My God. Mpaka niliona watu ambao hajagi ibada kabisa na muonaga Sunday, lakini wakati wa maombi ya kufunga yuko hapo, oh Jehova, nione Bwana, niangalie. Baada ya hapo hatukuoni tena, missing in action. Tutakungoja Sunday. We kuna shida. There is a problem. Mgeukie mtu mwambie kuna shida. Ni Mungu gani huyu ambaye unakuja kumtafuta kwa siku 21, baada ya pale unamwacha? Na kama kila siku ulikuwa unakuja, kwa nini hizi siku 3 kwa wiki inakusumbua? Wewe hujioni kuna shida? Mgeukie mwambie uko na shida. Mwambie si mimi nimesema, ni mchungaji amekuambia uko na shida. Ni mimi nimesema, kwani utanipeleka wapi? Ni mimi pasta wako. Utadu. Ni sio uliniita. Uko na shida. Mimi nashindwa, huyu Mungu ambaye tulitembea naye siku 21 alienda wapi? Wapendwa, nijibuni, alienda wapi?
Sasa kama yuko jamani, si tuendelee na huyu Bwana. Kwanza ni siku chache, kwa hivyo tunatakana tutokezee zaidi. Samahani, sitaki kusema unafuata mkate. Sitaki kusema kwamba pengine ulikuja ndio kwamba kusiwe na stress kwa familia mwaka huu. Ulikuja ili kwamba at least usiwe na kahoma. Umekuja kwa sababu nataka mkono wa Bwana. Lakini nakuambia hivi, uso wa Mungu ni mzuri kuliko mkono. Ukiona mkono wake hutakosa kujua mkono. Ukiona uso wake hutakosa kujua mkono wake. When we are talking about his hand, tunaongea kuhusu his provision, his power, his miracle, his blessings. Lakini tukiongea kuhusu uso wake, tunaongea kuhusu tabia yake, tunaongea kuhusu uzuri wake, tunaongea kuhusu utakatifu wake, tunaongea kuhusu uwepo wake, uwepo wake, uwepo wake. Sema uwepo wake. Sema uwepo wake. Sema uwepo wake. Sasa uwepo wa Mungu huo ndio kila kitu. Sikiza, tusome Biblia kitabu cha Zaburi 42. Zaburi 42 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Zaburi 42 ni Paulo, sorry, ni Daudi, samahani, Daudi. Zaburi 42 mstari wa kwanza, Psalms 42 and verse 1, the Bible says, kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku e Mungu. Daudi alikuwa machungani, alikuwa kwenye msitu. Wakati anapoendelea kuchunga wanyama, mifugo za baba yake, anaona wanyama wa pori. Mnyama anaitwa ayala anapokuwa na kiu. Sasa akajiangalia na ile kiu aliyokuwa nayo na Mungu, anasema kama ayala aoneavyo shauku maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu. Sikiza, it is in the place of intimacy where our hunger, tunakuwa na njaa na kiu ya huyu Mungu. Kama vile ayala anavyotamani maji, sisi nafsi yetu nasi tumtamani Mungu. Nafsi yangu imtamani Mungu, moyo wangu umuone Mungu. Tatamani mioyo yetu imuone Mungu, mioyo yetu imtafute Mungu. Anasema nafsi yangu ina shauku na wewe. Mstari wa pili anasema nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu. Kuna kiu ambayo tunaweza kuwa nayo, si kiu ya maji, si kiu ya soda, si kiu ya yogurt, ni kiu ya Mungu. And today that is what we are lacking in church. Sikiza, you know it is hunger and thirst that drives you to drink and to eat. Hatuwezi kula kama hatuna njaa. Hatuwezi kunywa kama hatuna kiu. Sasa katika ulimwengu wa roho, ili tumfuate Mungu, ili tutembee naye, we need that hunger. Tunahitaji hiyo kiu ya kumtaka Mungu. I can ask you, how thirsty are you for God? Wewe una kiu kiasi gani? Wewe una njaa kiasi gani? Na ishara moja pale hospitali, maana mimi nafanya hospitali, ni daktari, unanijua. Kuelewa kwamba wewe ni mgonjwa, utakuta appetite inapotea. Kweli ama uongo? Ai, kweli ama uongo? Utajuaje huyu mtu ni mgonjwa wakati unashindwa hamu ya kula, hamu ya kunywa maji? Sasa kanisa leo liko sick. Kanisa liko na ugonjwa, halina kiu na Mungu, halina na njaa na vitu vya Mungu. Wanataka mikate, wanataka baraka, wanataka breakthrough, wanataka mafanikio, wanataka waolewe waoe, lakini Mungu hawamtaki. Hawataki muda na Mungu. We are busy, pastor, niko busy. Pastor, uelewi. Pastor, we are busy. Tuko busy, pastor, tuko busy. Okay. Nilikwambia sasa uko busy. Sasa uko busy eh? Harisha wiki mbili. Utalaza pale hospitali wekwe drip, lakini utakuwa na muda wa kulaza for 2 weeks. Na kile ambacho kinakufanya uwe busy kitaendelea ama kisimame. Why can't you say I am busy, but because of God Nitaacha nikimbilie katika nyumba ya Mungu. Sikiza, kukimbilia nyumba ya Mungu. Sikiza, anasema nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu, Mungu uliye hai. Anajua ni Mungu hajakufa. Alafu anasema lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? When will I come to appear before you? Anaongea kuhusu his presence because we only appear to him in his presence. Anasema natamani nitakuja saa ngapi nipatikane katika uwepo wa Mungu. Baba, natamani uwepo wako, nitakuja saa ngapi? Naona muda ni mdogo. Bwana, nitakuja saa ngapi? Huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi. Anasema moyo wangu unakuonea kiu, nitakuja lini katika uwepo wa Mungu? Naomba Mungu akusaidie wewe unayenisikia ya kwamba utamani uwepo wa Mungu zaidi ya mambo mengine. Ni sawa unatamani mambo mengine, si mabaya, lakini tamani uwepo wa Mungu zaidi ya vyote. When you have his presence, you have everything. Biblia inasema katika uwepo wake kuna utele wa furaha. Oh my God, tamani Mungu. Ukimpata Mungu mpendwa, uko na vyote. Sijui kama unajua hivi vitu vyote unavyovishughulikia na bidii yote unaweza kuvipata, lakini ukifa utaviacha. Fanya bidii, tafuta pesa, si vibaya, save, nunua magari, vitu vizuri, jenga, lakini siku utakufa utaacha hiyo nyumba yako nzuri. Siku ukifa utaacha magari hai. Siku ukifa, kama ulikuwa umeoa, utaacha huyo mke wako mrembo, na kwa sababu kuna watu wanamchungulia, ataolewa tena na huwezi kufufuka. Mimi nakwambia we, tunajua we are chasing and pursuing things that are temporary. Shetani ametufunga macho, tuna bidii na mbio ya vitu ambavyo vitaenda. Vinaenda mama, mgeukie mwenzako mwambie vitaenda. Mlinde sasa, mlinde. Ukiishwa, ukienda, hakuna mtu unamlinda. Oh, uko wapi? Saa ngapi? Chukua simu yako, scroll, nani aliongea? Wewe sikiza, things here are not permanent. Hallelujah. Ile siku ukizikwa, najua watu wapendi kufa, hata mimi sipendi, lakini siku utakaozikwa, sijui kama unajua, hata suti kuna watu maisha yao hawajawahi vaa suti, lakini siku umekufa na kuambia utawekwa na utakata roho ya wapendwa. Mimi sijavaa suti, utavalishwa na tai. Sijui kama unajua vitu vyote tunavyovipata hapa duniani ni vya kuachwa hapa. Ringa ringa na hilo gari lako. Bwana asifiwe. Ukienda upate watoto, nakwambia litaharibika, litaenda garage, litauzwa kama scrap. Sikiza, hakuna kitu kinachokaa katika ulimwengu huu. The only thing ambacho hatutaacha hapa ni mapenzi yetu na Jehova, ni mapenzi yetu na Jehova na uhusiano tulio nao. Tukienda tunaenda na yeye, hatumwachi, hatumwachi. Ai, tunaenda na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tuna practice vitu ambavyo tutafanya. Do you know, kuna vitu hapa vinaweza kuisha, lakini hapa tunapomsifu Bwana, tunapomwabudu Bwana, nataka nikuambie it's just a preparation of what we'll do there. We will praise him, we will worship him. Oh baba, endelea kumsifu Bwana. Mama, endelea kumwabudu Bwana, maana hata ukifa utaendelea kumsifu, utaendelea kumwabudu, utaendelea kumwambia jinsi alivyo mwema. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo vina last. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema usivifuate, lakini muhimu tafute Mungu kwanza. Nataka niwaambie kitu kimoja, principle ya Mungu. Biblia inasema seek ye first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu na vingine.
Na vingine, lakini mtafute nini? Mtafute nini kwanza? All right. I want to demonstrate something. Sorry. Nipate kama volunteer watatu. Volunteers. Aya, mnaogopa. Volunteers, sawa. Asante mai. Asante jasiri. Mwingine? Asante. Ehe, mwingine? Asante. Ni watatu eh? All right. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Haya, wewe njoo. Unajua umekaa smart sana. Hebu mpigieni makofi. Na ametuongoza vizuri praise. Pigieni makofi, Bwana amemsaidia. I love you. Okay, anchaka. Wewe kuja hapa. Sasa wewe kaa hapa hivi. Afu angalia hivi. Vile umekaa smart smart, tuna assume wewe ni Jehova. Tuna assume yeye ni nani? Yaani yeye ni Mungu, yeye ni ufalme wake. Yeye ni ufalme wa Mungu. Maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki. Sasa hapa ni kwa ufalme wa Mungu na haki. Sasa mimi ndio sasa huyu mtu ambaye anatafuta. Alafu Biblia inasema na vingine vitafanya nini? Vitafanya nini? Hivi vingine hivi. Hivi vingine vitafanya nini? Hivi vitu nahitaji breakthrough, ponyaji, kuolewa, kutolewa, chochote kile, magari, manyumba na vingine ni vya kuongezewa. Sawa sawa eh? Natoa mfano, wacha kuniangalia hivyo. Nataka nikueleze unielewe kinachofanyika. Hasa hivi vitu, rudi nyuma tena, rudi nyuma. Sawa. Hivi ni vitu, mimi ni mtu hivi. Sasa nina option hapa. Nataka vitu. Lakini at the same time pia nahitaji kumfuata Mungu. Sawa? Nahitaji kufuata nani? Mungu. Sasa Biblia inasema nifuate ufalme wake na vingine nitazidishiwa. Ukisoma translation nyingine inasema na vingine vitakufuata. Kwa hivyo nikianza kwenda kwa ufalme na kwa haki, mnifuate. Na by the time nikifika pale, muhakikishe mmenishika mkono mmoja mno. Sawa eh? Si Biblia inasema tutafute kwanza ufalme na haki na vingine. Sasa nimeamua kutafuta ufalme. Nimeamua kutafuta ufalme. Nimeamua kutafuta ufalme. Na ukuja Bwana na kutamani. Bwana na kuhitaji. Bwana na kutamani. Bwana. Sasa nikifika hapa kwa ufalme, shika mkono. Nikifika hapa kwa ufalme na haki yake, tayari vitu ambavyo nilikuwa nahitaji niko, kwa sababu nimetafuta ufalme wake na haki yake. Kwa hivyo when I'm attracted to God, things are attracted to me. Ninapovutiwa na Mungu, vitu navyo vinavutiwa kwangu. Wangapi wanajua magnet? Smaku. Sasa hii ni smaku kubwa. The more nikija karibu, si unajua hata ile chuma ukiweka smaku pia ukiweka vitu vinashika na ile smaku na ile chuma. Sasa the more inakuwa charged. Hivi vitu vinavutwa, maana tayari najiconnect na smaku kubwa hapo. Sijui kama mnaelewa. Haya, kwa mfano, turudi kule. Turudi tena nionyeshe kitu. Rudi tena nisimame pale. Sasa nikisema kwamba huu ufalme siufuati, badala kwanza nasema nitafute kwanza huku, baadaye tutarudi. Sema baadaye. Sema Mungu anaelewa. Mungu anajua, anaelewa. Nifuate kwanza huku. Kinachofanyika ni hichi. Hebu kujeni kama hapa, kujeni mpaka hapa. Hapa sasa. Okay, hapo. Sasa nikiwa nawafuata, unajua nitakuwa naenda mbali na ufalme. Sasa mimi nikiwafuata na nyinyi msibakie hapo. Shikeni njia muende. Sasa nimeamua sifati ufaa. Maana sema tutafute kwanza tuongezewe. Sasa opposite, ukitafuta hivi, natafuta mbesha, natafuta mafanikio, tokeni mpaka nje, natafuta uponyaji, natafuta, natafuta, natafuta na, unaona nimefika wapi? Na unaona sijawapata, naangalia niko mbali na Mungu.
Lakini nikisema nimeamua Jehova na kutaka, kama vile ayala anavyokiu na maji, ndivyo nafsi yangu inavyokutamani. Bwana, nataka nikuone. Bwana nisaidie. Bwana nakuabudu. Hakuna kama wewe. Wewe ndio kila kitu. Bwana nakuhitaji. Bwana nitie nguvu. Bwana nakuhitaji. Jehova ni wewe, hakuna kama wewe. Yesu, asante, asante, nakupenda na kuabudu Bwana. Wewe ndio sababu ya kuishi kwangu, wewe ni sababu. Asante, niwapigie makofi. Sasa hivyo ndio kitu kinachofanyika tunapoamua kumfuata Mungu, vitu vinatufuata. Lakini sikiza, jiulize, why have you been chasing things? It's because instead of pursuing God, you've been pursuing things. Badala ya kumfuata Jehova, umekuwa zaidi ukifuata vitu. Na ukifuata vitu hakuna siku utavishika, vitaponyoka, unashika hela. Kuna watu, sikiza, na wewe unajua, wakati ulikataa kumtafuta Mungu sana, na hela nyingi ikaingia kwa mkono yako, ikapitia hapo, lakini iko wapi? Huyu ilienda. Nyinyi shahidi hapo, na unajua naongea na watu hapa. Ukawa ukashika vitu lakini havikai. Kama hujampata Jehova havikai, they slip away. Lakini njia ya kuhifadhi chochote unachopata ni wewe umtafute Bwana, utafute na ufalme wake, utafute na haki yake, na vingine vitaongezwa. Natangaza mwaka huu, kwa unapoamua kufuata ufalme wake, unapoamua kumtafuta Bwana, vitu Mungu akakupatie. Kama ni baraka ukabarikiwe, kama ni watoto ukapewe, kama ni mafanikio ukapewe, kama ni breakthrough ukapewe, maana umemtafuta Mungu. Patie Bwana Yesu makofi. Sasa umeona shida ile iko, tunakimbizana na utashika lakini vitakuponyoka. Lakini ukimkaribia Mungu, God will pull them. Wapendwa, unafikiri Mungu hataki ukule vizuri? Niulize. Yaani Mungu wetu anatuchukia mpaka hataki tule vizuri? Yaani Mungu anatuchukia hataki tuvae vizuri? Mungu anatuchukia mpaka hataki tuwe na vitu vizuri? Kwani ni Mungu gani huyo? Nakwambia Mungu anataka tuwe navyo vyote, lakini he wants you to make him the priority. Anataka umfanye yeye kama kipaumbele. He wants you to give him the first place. Ndiposa Biblia inasema tafuteni kwanza. The word kwanza kumaanisha hamjaambiwa msitafute vingine, lakini kwanza. Sema kwanza. Sema kwanza. Wengine wasemi, mimi sisemi umoja kwanza, sisemi hii chama, nasema kwanza. Anasema tafuteni kwanza ufalme. Kwanza. The problem is where you place God. Shida ni Mungu umemweka wapi? Haya. Mungu umempa nafasi gani? Lakini anasema hivi, kwanza mtafute. When you give him the first place, Mungu atapunguza ile mbiu ungepiga. Mungu atapunguza ile nguvu ungepata. Mungu atapunguza jasho ambalo ungetoa kufukuzia hivi vitu. You'll use less energy and less time when you seek him first. The rest will respond because of your relationship, because of your love with him. That is what I'm saying. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa? Mmeelewa? Mmeelewa nini? Tutafute kwa kumaanisha kuna vitu vingine vya kutafuta, lakini kwanza, sema kwanza, tafuta Mungu, ufalme wake na haki yake, na vingine mtafanywa nini? Mtaongezewa. Nataka kusema hivi about intimacy. Maana nimesema ya kwamba ukiwa na ile unataka kumjua Mungu kwa ukaribu, it means to remain constant in fellowship with him. Unaendelea na ushirika na yeye. Unaendelea ushirika na yeye. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho nilikuwa nikuonyeshe last time hatukuweza kukiona, lakini tusome kitabu cha Kutoka.
Exodus chapter 20 verse 18, 19 kuendelea. Kutoka Exodus 20 mstari wa 18 kuendelea. Stella, kama uko hapo utanisaidia kusoma. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 18 na 19. Lakini nataka nikupatie background hii. Hawa ni wana wa Israeli. Wametamani kumuona Mungu. Haya, wangapi wanataka kumuona Mungu hapa? Kila mtu anataka kumuona Jehova. Sasa wakatamani kumuona Mungu kama vile unataka kumuona Mungu. Mungu akatoa masharti ili wamuone, ili Mungu azungumze nao, lazima wajipange, lazima wajitakase, mpaka hata nguo waoshe, wajiandae kukutana na Jehova katika mlima wa Sinai. Hasa wakiwa wamefunga, wameosha manguo, wakasema Musa, we are ready. Mwambie Jehova akam, mwambie Jehova akam, mwambie God akuje, tuko ready. Sema tuko ready. Akasema tuko tayari. Sasa soma hapo what happened. Si wako tayari? Washafua nguo, washaomba, washafanya kila kitu, mpaka kunyoa nywele wamenyoa. Ehe.
Watu wote wakaona umeme,
Ah! Wakiwa wanangojea pale Jehova atokezee. Cha kwanza kapiga par lightning. Ehe.
wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu.
Wakasikia na mnajua wakati vua na zile ngurumo. Si kuna zile unafikiria imeangukia ndani ya nyumba yako. Nasikia Yesu, Jesus, shetani ushindwe. Na ni ile tu kelele. Ehe.
Na ule mlima kutoka moshi.
Alafu akaona mlima sasa, maana ule ni utukufu wa Mungu unatoa moshi. Ehe.
Na watu walipoona hayo wakatetemeka.
We waya ya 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 ya. Walipoona hiyo miguu ikaanza kuwa na fellowship. Unaona hivi? Ni kama ile unaona Wakamba ile kuna ile dance inaitwaje ile hivi? Ile ya miguu hivi. Inafanya hivi. Inaitwa nini hiyo? Nisaidieni ile hivi. Martin, hiyo naona wanacheza fanya fanya miguu. Inaitwa katitu. Ehe, ile katitu. Sasa wakaogopa, wakaanza kuwa na katitu. Wakaanza kuwa na nini? Katitu. Ehe, baada ya katitu, hiyo ni yangu wewe, si usiseme iko kwa Biblia. Na kuelewesha tu, na kupatia uelewe. Ehe.
Wakatetemeka wakasimama mbali.
Walipotetemeka wakasimama wapi?
Mbali.
Wakasimama wapi?
Mbali.
Wakasimama wapi?
Mbali.
Wakasimama wapi?
Mbali.
Mbali. Hawakusimama karibu, wakasimama Ehe.
mbali. Wakamwambia Musa.
Wakamwambia Musa, mtumishi wa Bwana, pastor, reverend, sikiza. Wakamwambia ni reverend,
Sema nasi wewe,
tuongeleshe wewe,
nasi tutasikia.
Sisi tutasikia, we are ready. Musa, wewe deal na sisi, tuongeleshe sisi, tutasikia.
Tutasikia.
Ehe.
Bali Mungu asiseme nasi.
Musa, kama style ndiyo hii, burudumo hizo, murumo, radi na moshi. Musa, samahani, afadhali wewe uonge reverend. Tuzungumzie sisi, endelea tu kuzungumza. Wewe tunakuachia wewe reverend na wewe Jehova. Ehe. Hebu regelea tena, regelea tena, anza.
Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia.
Zungumza na sisi. We promise you to leo. Wallahi Musa, nasema haki ya Mungu tutakusikiza Musa. Kuanzia leo tutakusikiza wewe. Ehe.
Bali Mungu asiseme nasi.
Oh my God, my God, my God. Lakini huyu Jehova, huyu wako asiongee na sisi. Lakini wewe utakuwa unatuongelesha. Sasa wewe kamuongeleshe, alafu akikuongelesha uje utuongeleshe. Ndio hivyo anasema. Regelea tena. Ehe.
Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia.
Musa, sema na sisi, Tutasikia tu.
Bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa.
Mungu asiseme na sisi, Tusije tukafa. Imagine Mungu amekuja kukutana na watu wake. Mungu amekuja kusema na watu wake. Mungu amekuja kuwatembelea watoto wake. Na anapokuja hawako tayari. Wanamwambia Musa, tafadhali nenda uongee na yeye, wewe njoo utuongeleshe. In other words, hatuna shida, afadhali tusikie kutoka kwako rather than hearing from God. Wakamwachia Musa, yeye ndio anasikia Mungu, lakini wao wamsikize Musa. In other words, wako tayari kushika neno la Mungu. They want the word of God but without a relationship with God. Naregelea. Walitaka neno la Mungu walifuate, lakini hawako tayari kuwa na mahusiano na huyo mwenye neno. Hamjasikia? Wanataka hilo neno walishike, walitii, lakini hawataki mwenye neno. Akamwambia, au usituongeleshe. Wewe afadhali Mungu asituongeleshe, lakini wewe utuongeleshe. Tunataka neno lake kulifuata, lakini hatuko tayari kumfuata yeye. We don't want a relationship. Ndio maana nakwambia unataka nyumba, unataka baraka, lakini uhusiano. Na ndio shida iliwasumbua. Ndio maana walimsumbua Musa. Biblia inasema alikuwa mnyenyekevu, lakini hakuingia. Maana hao watu hawakumjua Mungu. Musa ndio aliyemjua Mungu peke yake. Hao watu waliongeleshwa tu na Musa, maana walikataa Mungu asituongeleshe, Mungu asituongeleshe. Wewe tuongeleshe tu, tutatii. Musa, endelea. Tell us. Na dini ndio mbaya, na dini inaanziaga hapo. Maana dini haikuconnect wewe na Mungu. Unategemea watu ndio uconnectiwe. Yaani sikiza, kwa maneno mengine walikuwa wanamwambia Musa, sisi kudeal na Mungu directly, hai, hatuwezi. Tunahitaji broker. Sema broker. Mnajua mabroker? Hello? Mnajua mabroker? Third party. Sasa hao mabroker, wewe Musa utakuwa broker. Kile Mungu anakuambia utakuja utuambie. Endelea, endelea. Alafu anasema nini?
Musa akawaambia watu.
Musa akamwambia watu. Na imagine ndo alisema, we Musa unaenda kukaa huko unasema Mungu amesema, oh Mungu amekuongelesha. Hata sisi tunataka tuone huyo Jehova wako. Hata sisi huyo Mungu hatuongeleshe. Kwani ni wewe peke yako? Hey, hey. Wakajipanga. Mungu hajaongea, ni radi tu prrr, na moshi. Musa tosha. Ehe.
Musa akawaambia watu, msiogope,
Ehe. Msiogope. Ehe.
maana Mungu amekuja ili awajaribu,
Imagine Mungu amekuja kuwaangalia, kuwa test mioyo yenu.
na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
Ndio. Yes. Amekuja ili kwamba mumuogope, mujue ni Mungu aina gani, ndio ukifikiria kufanya dhambi hufanyi. But unajua, sikiza, I came to discover why are people sinning. Ni kwa sababu hawajamjua Mungu vizuri na kuwa na mawasiliano na Mungu vizuri. Ukitembea na mapenzi na Mungu vizuri, dhambi utaogopa.
Amen.
Nasema ukitembea na Mungu vizuri, ukimjua, dhambi mama utatoroka. Saa ingine hata uangalie ati nani anakujua. Unajua saa ingine angalia hapa. Kuna watu wananijua hapa. Hakuna. Ukiwa unatembea na Mungu, hata nikienda Burundi leo nitakaa kwa utakatifu, maana ninajua niko na Mungu. Ndiposa Yusufu aliposhikwa na yule mama akamwambia situlale, situlale, akamwambia sikiza. Issue si ya kulala ama kutolala. Anasema how will I sin against God? Nitafanyaje dhambi kinyume na Mungu? Huyu Mungu hata huyu mama muoni. Mungu gani? Mungu gani unasema simuoni? Sikiza, anamwambia mama, niko na uhusiano na Mungu, na kwa sababu tunapendana na yeye, I cannot sin. Hata kama wewe ni mtu wa Potiphar, hata kama kuna offer unanipatia, I'm not ready for that offer. I have a God. Na leo tunashindwa, watu wanaanguka kwa dhambi, ni kwa sababu hawamjui Mungu. Ukimpenda Mungu na kumwogopa, na kuambia hata dhambi utatoroka. Sikiza, kuna dhambi ambazo ni za kutoroka. Kiukia mwingine mwambie kuna dhambi za kukimbia. Kuna dhambi usijifanye oh, kachire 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 kachire, Fanta fanta fanta, utatumbukia. Usijifanye wewe ndio unajua kupiga ndimi.
Kuna dhambi za kutoroka. Biblia inasema alifanya nini? Hakusema power, fire, fire. Hakuna cha fire. Hapo ndio unasema thank you Jesus, umenipa miguu. Unaishia. Unasema asante Yesu, umenipa miguu. Kuna vitu vya kutoroka. Hakuna cha maombi. Hakuna maombi. Tumia miguu. Geukia mtu, mwambie kuna vitu si vya maombi. Wacha kumchosha mtu Mungu na maombi. Alafu Mungu anakuangalia, nimekupa miguu ya nini? Nimekupa miguu ya nini? Toroka. Ukisoma Paulo anasema flee away from sexual sin. Toroka dhambi ya zinaa. Zinaa ni kuhepa. Usiseme oh, mimi si keino, mimi ni nani wale ambao wanakimbiaga sana. Oh, mimi sirudisha, utakuwa rudisha. Ya. Nakwambia unasema Jehova asante kwa hii miguu ulionipa. Haleluya. Usijifanye mtakatifu sana. Bwana wa mbingu na nchi, wewe unaweza yote. Bwana mlegeze na achilia nguvu, hakuna halegei. Ndio kwanza unaona power inaongezeka. Ni hii. Mgeukie mwenzako mwambie kuna dhambi ya kutoroka. Sema kuna dhambi ya kutoroka. Kwa hivyo hawa jamaa wakasema Musa ongea na sisi, lakini wewe Mungu achana naye asiongee na sisi. Na that was the problem. Na kila wakati wakawa wananung'unika, wanamsumbua Musa because they never knew the God of Moses. Walikuwa wamezoea mabroka, broka, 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 broka. Sikiza, wangemjua Mungu kuna vitu wangeogopa. Kuna manunguniko wasingekuwa nayo. Tukitembea na Mungu vizuri, tukimjua, kuna vitu hatutafanya. Hata wakati tunaweza kufanya. Si kwamba tuwezi, tunaweza. Halo? Halo? Si kwamba hatuna midomo, hatujui matusi. We, tunayajua tena yale deep, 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 deep. Lakini kwa sababu tuna Jehova, ukisikia hivi kinainuka hivi unapiga hivi chini. Unapiga smile tu, haleluya. Haleluya. Na ulikuwa unasikia kumwambia kitu kitamfanya aende atembelee mama mkwe akamsalimie. Lakini tunajizuia, si kwamba tujui kutukana, si kwamba ni wajinga bwana. Tuna mahusiano, tunalinda intimacy, tunalinda mahusiano. Ndio maana hatukujibu mama, ndiposa hatung'ang'ani na wewe, tunalinda kitu. Usitoni si wajinga. Hai. Tuko na maneno. Tuko na maneno, tuko na kamusi. Sema kamusi. Kamusi ya maneno. Ukiangushiwa moja unalia one week. You cry for one week. Lakini kwa sababu ya Jehova tuna avoid. Tunasema tu sawa, haina shida, it's okay. It's okay. Ninampenda Mungu. Niko na uhusiano na Mungu. Basi tu sitaki kuharibu, sitaki. Mwaka huu sitaki maneno na watu. Usiniona nimenyamaza nyamaza, najilinda. You know, it reaches a time silence become a weapon. Kunyamaza si ujinga. We kila kitu, kila kitu, kila kitu. Sikiza, kuna wakati unahitaji shh, shut up. Nyamaza, funga kinywa chako. Mungu akutetee. Sikiza, I will not answer everything. Sitakujibu kila kitu unataka nikujibu. Oh, hey. Ai, sijibu. Usijibu mama mpaka aanze kuuliza sasa mbona leo hutaki kuongea? Mbona umenyamaza? Si useme, si useme. Nalinda nilicho nacho. Nina Mungu. Nina Mungu nayempenda. I value him so much. Na sitaki kumkasirisha. Ni kipenzi changu. Siko tayari kumgrieve. Biblia inasema do not grieve the Holy Spirit. Usimkwaze, usimhuzunishe Roho wa Mungu. Sijui kama unajua Roho wa Mungu anaishi ndani yako na unaweza kumkosea, unaweza kumkwaza. Anasema usimkwaze, usimkwaze.
Kwa hivyo hawa watu wakasumbua Musa, maana hawakumjua Mungu wa Musa. Naomba Mungu atusaidie. Mungu tumjue sisi wenyewe. Ni sawa na kujulisha kuhusu Mungu, lakini usingojee pasta akuambie kila kitu kuhusu Mungu. Mtafute Mungu wewe. Usingojee mpaka nje kusomee neno Biblia hapa Jumapili. Kasome kwako nyumbani. Soma ujue Mungu anasema nini. Shika neno lake. Bwana asifiwe. Haya, nikuonyeshe lingine tena. Ha, good. Exodus chapter 33 verse 9 to 11. Kutoka 33 mstari wa 9 mpaka 11. Tunaangalia wana wa Israeli na Musa. Sasa angalia hii ingine, hii picha. Nisomee.
Inasema, ikawa Musa alipoingia humo hemani.
Wakati Musa alikuwa anaingia wapi?
Hemani.
Nauliza swali. Wakati Musa alikuwa anaingia wapi?
Hemani.
Wakati Musa alikuwa anaingia hemani. Hemani palikuwa ni mahali penye uwepo wake. His presence, his sanctuary. Mahali uwepo wa Mungu ulikuwa. Ndio Musa, kwa sababu walikuwa jangwani, walikuwa hawajajenga makanisa, walikuwa wanaweka zile tent. Wakati Musa anaingia, Biblia inasemaje? Take note of this, pole pole, nataka upate hii.
Ikawa Musa alipoingia hemani,
Wakati Musa anaingia hekaluni, yani katika uwepo wa Mungu,
ile nguzo ya wingu ikashuka,
oh my God, my God. Imagine akiingia katika uwepo wa Mungu, nguzo inashuka.
ikasimama mlangoni pa ile hema,
Ikazunguka ikasimama kwa mlango, yeye yuko ndani.
naye Bwana akasema na Musa.
Naye Bwana akasema na Musa. Nani alisema na Musa?
Bwana.
Ni nani alisema na nani?
Bwana akasema na Musa.
Regelea tena.
Bwana akasema na Musa.
Tena.
Bwana akasema na Musa.
Bwana akasema na Musa. Biblia isemi Bwana akasema na wana wa Israeli. Inasema Bwana akasema na nani?
Na Musa.
Na ombi langu Bwana anaposema sahi aseme na wewe. Asije akakuta amesema na mwingine na wewe ukakutwa hujasemeshwa.
Amen.
Naomba Mungu akusemeshe, akuongeleshe wewe pia.
Amen.
Soma.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu.
Sasa si kulikuwa kuna nguzo ambayo imeshuka kwa ile tent.
Yes.
Biblia inasema watu wote
Wakaiona.
watu wote wakafanya nini?
Wakaiona.
Tunaelewana? Watu wote wakafanya nini?
Wakaiona.
Si kama vile mnaniona nyinyi. Si nyote mnaniona? Mnaniona? Wote wakaona nguzo ya moto, si ndio? Alafu
Watu wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema.
na wingu
Watu wote wakaondoka wakasujudu,
Watu wote wakaondoka wakasujudu wakiwa wapi?
kila mtu mlangoni pa hema yake.
Musa yuko kwa hema ya uwepo wa Mungu, yuko kanisani. Hawa wengine wako very far. Biblia inasema they watched far. Wakamwangalia akiingia, na wao wakaanza kuabudu kwa mahema yao huko akiwa mbali. Wanamwabudu akiwa mbali, maana hawana uhusiano na Mungu. Hawakutamani kuingia kwa ile tent, wao wakaabudu kwa tenti zao. Endelea.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
My God, Mungu akaanza kunena na Musa face to face. When the Bible speaks about face to face, it speaks about intimacy.
Amen.
Ukaribu na mapenzi. Mtu ambaye unaweza kumwongelesha karibu. Sijui kama unajua hivi, mtu akiwa karibu na wewe sana, you don't need to shout.
Yes.
Mnaongea tu polepole. Lakini ukiwa kule, Yohana, we Yohana nakuita. Lakini Yohana angekuwa hapa, tunaongeleshana polepole.
Amen.
Sasa Biblia inasema Mungu akaongeleshana na Musa uso kwa uso. Ndiposa Biblia inasema Mungu akaongea na Musa kama rafiki.
Yes.
Yaani kama vile mnapiga story, kama mabeshte, mnaongeleshana.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso,
Ehe, akasema naye uso kwa uso,
kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
My God, my God, my God. Si Mungu atusaidie kwamba atuongeleshe kama marafiki.
Amen.
Tunataka Mungu awe na urafiki na sisi, atuongeleshe hivyo hivyo vile alimuongelesha Musa kama rafiki.
Amen.
Ehe.
Kisha akageuka akarejea hata maragoni.
Sasa umeona ameabudu, amemaliza, ameongea na Mungu. Nikwambie, wana wa Israeli walikuwa wanajua Mungu ameongea na Musa nini? Walijua? Hawakujua. Kwa hivyo hata Musa akija anaweza kuwadanganya. Ndio unaona hiyo ya kutegemea mtu mmoja unaweza kudanganywa. Lazima wewe pia uwe na kiwango cha kumjua Mungu wewe binafsi.
Yes.
Ndio mtu akianguka anguke peke yake.
Yes.
Wewe unabakia na Mungu wa kweli. Aha, uko verse ngapi sasa?
Namalizia hiyo ya 11. Bali mtumishi wake Yoshua.
Sasa hiyo inanipendeza. Sikiza hii. Bali mtumishi wake. Wangapi wanamkumbuka Yoshua?
Yes.
Wangapi wanamkumbuka Yoshua? Yoshua ndio mtumishi ambaye alitake over baada ya Hasa angalia tabia ya huyu Yoshua.
Ya Musa.
Ndio uone hata Mungu amkabidhie Yoshua aongoze wana wa Israeli. Kuna kitu Mungu alikuwa ameona ndani ya Yoshua.
Yes.
Kuna tabia Yoshua alikuwa nayo, ndiposa akawa kiongozi. Sikiza kuhusu Yoshua. Wakati wote wako kwa tenti zao, wako kwa manyumba yao, wanakaranga omena. Yoshua hayuko home, alikuwa wapi?
Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana.
Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nun. Imagine, Biblia inasema alikuwa ni kijana.
Kijana.
Kijana. Wa vijana wa leo wako wapi jamani? Watu kama hao tutawapata kama kina Yoshua. Mungu anatafuta vijana kama hao. Kijana Yoshua.
Hakutoka mle hemani.
My God, hakutoka kwenye hema lile ambalo Musa alikuwa ameingia.
Amen. Imeisha.
Imagine, hakutoka. Hata wakati Musa alipotoka kwa hema akaenda nyumbani, Biblia inasema Yoshua alibakia. Ay. Passion for God. Ya kwamba Musa anaenda nyumbani lakini mimi niko hapa. Na ndio siri Mungu alimwentrust kuwaongoza wana wa Israeli because he had intimacy with God. Mungu akaona huyu ni rahisi kurelate naye, maana amezoea mazingira yangu, amejua siri zangu, amejua yale ninayotaka, amejua mawazo yangu, amejua njia zangu. Biblia inasema Yoshua hakutoka kwenye tent kwa sababu ya urafiki na ukaribu. Naongea kuhusu urafiki na Mungu, ukaribu na Mungu, mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sikiza Zaburi 103 mstari wa 7. Zaburi 103 mstari wa 7. Zaburi 103 mstari wa 7. Tunaongea building intimacy with God part 2. Building intimacy with God part 2. Part 1 tulikuwa nayo Sunday, so tunaendelea part 2 leo. Zaburi 103 mstari wa 7.
Inasema alimjulisha Musa njia zake.
Alimjulisha, yani Mungu alimfunulia njia zake Musa. Musa akajua njia za Mungu.
Yes.
Sema Musa akajua njia za Mungu.
Musa akajua njia za Mungu.
Regelea tena.
Musa akajua njia za Mungu.
Tena.
Musa akajua njia za Mungu.
Tena.
Musa akajua njia za Mungu.
Kwa hivyo aliyejulishwa njia za Mungu ni nani?
Ni Musa.
Musa. Endelea.
Wana wa Israeli matendo yake.
Wana wa Israeli hawakujulishwa njia za Mungu, walijulishwa matendo ya Mungu.
Matendo Ya Mungu.
Kwa maneno mengine, Musa alifundishwa na akaonyeshwa uso wa Mungu. Lakini wana wa Israeli matendo ni mkono. Wao wakajua kuhusu mkono, na ndio shida walisumbua Musa, because they knew so much about the hand. Walijua kula mikate, walijua kula zile nyama, walijua maji kugeuzwa machungu yakawa matamu. Kwa hivyo that was the difference between Moses and the children of Israel. Musa alijua njia za Mungu. Ukikaa na Mungu kwa mapenzi, ukikaa karibu na yeye na ushirika, unamjua Mungu vizuri kwa undani. Unamjua Mungu kwa uzuri na kwa undani. Kwa hivyo Musa alimjua Mungu, maana ukijua njia za mtu Umemjua huyo mtu. Kwa hivyo katika mapenzi ya Mungu, ushirika na urafiki na Mungu, tunamjua Mungu zaidi. Tunaweza kujua mawazo, ni nini Mungu anawaza saizi, ni nini Mungu anachotaka kusema saizi, maana tuko karibu na yeye. Always we are here, we are there. Tunajua, tunaweza kufikiria kile anachofikiri Mungu. Kwa hivyo Mungu akajulisha njia zake Musa, lakini mkono wake na matendo yake yakajulikana na wana wa Israeli. Turudi Kutoka, Exodus 33 verse 17. 33 verse 17. Exodus mlango wa Kutoka mlango wa 33 mstari wa 17. Exodus 33 verse 17 inasemaje?
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
nitafanya na neno hili ulilolinena,
nitafanya hilo neno. Maana haya ni maombi ambayo, niangalie hapa, ni maombi ambayo Musa alikuwa nayo. Akamwambia Mungu, nionyeshe, show me your glory. Mnakumbuka eh? Kwamba nionyeshe utukufu wa. Ni maombi magumu kumwambia mtu akuonyeshe utukufu wake. Sijui kama unaelewa, unajua ni kitu kigumu. You are asking God to show his glory to you. Sasa alafu sasa ndio anamwambia nitafanya kwa hilo jambo, anajibu ehe,
kwa maana umepata neema mbele zangu.
nitakujibu hilo ombi lako kwa sababu umepata, si kwa sababu mumepata. Anasema I will answer because you have found favor in my eyes.
Nami nakujua jina lako.
My God anasema because I know you by name. Anaongea kuhusu intimacy, anaongea kuhusu mapenzi na urafiki wa ndani, ya kwamba Musa, niangalie hapa, jambo ulilouliza ni gumu, lakini nashindwa kukataa kukujibu, lakini nakujibu hili jambo kwa sababu umepata kibali mbele zangu. Kwa maneno mengine, uko mbele zangu, ninashindwa nitaachaje kukujibu, maana you are always with me, you are my friend. Kuna vitu tunapotembea na Mungu, Mungu anashindwa atakunyimaje wakati amekuwa na wewe na umekuwa all through na yeye. Ndio maana Mungu akauliza alipotaka kuangamiza Sodoma na Gomora, will I hide this from my servant Abraham? Hai, vile Abraham ananipenda, nitamficha kweli? Nitamficha, sitamwambia kweli? Ikabidi amwambie. Wakaanza kunegotiate. Sasa Biblia inasema kwamba akamwambia haya mambo na kujibu Musa kwa sababu umepata kibali mbele zangu, na si kwa sababu ya hao. Angesema mmepata, aseme mmepata, anasema wewe umepata, maana yeye ndo alikuwa kwenye hema. Wewe umepata kibali machoni pangu, nami nakujua kwa jina lako. Sasa ufike mahali pa kumjua Mungu na akujue wewe, it is the level of intimacy. Ni kiwango cha kupenda Mungu na kumtamani Mungu zaidi ya mambo yote, mpaka umjue Mungu. Anamwambia Musa, nakujua kwa jina lako, mi nakujua utanipenda, najua hutaniacha na nitakujibu. In other words, what God was saying was this. Niangalie, anamwambia I'm answering your prayer, najibu maombi yako, si kwa sababu umelia. Na wacha niwaambie siri, urafiki na uhusiano wa karibu na Mungu na ushirika, kuna level Mungu atajibu maombi, si kwamba umepiga nduru sana. Waa! Kuna watu wanapiga nduru Mungu hawasikii, lakini kuna watu anaomba tu dakika 5 anasema amen, na akienda it is done. Hang'ang'ani, hatoki jasho hata makamasi. Kwa sababu gani? Wako na uhusiano wa Mungu. Tufike mahali that God will answer our prayer not because we've asked him, but because we have a relationship with him. Kwa maneno mengine anamwambia Musa, haya mambo ni magumu, lakini nakujibu maana mimi na wewe ni marafiki. Mimi na wewe tuna uhusiano kwa sababu tuko pamoja. Najibu, najibu. Sikiza, siri ya kujibiwa maombi mengine ni kukaa na Mungu. Ni kukaa na nani?
Nikuonyeshe scripture nyingine. Mimi nataka nikupatie maandiko usije ukasema ni hekaya. Hey. Isaiah 65 verse 24. Isaiah 65 verse 24. Isaiah 65 mstari wa 24. Inasemaje?
Inasema, na itakuwa ya kwamba,
Na itakuwa ya kwamba,
kabla hawajaomba,
Haya, sikiza this powerful statement. Kabla hawajaomba, maana najua tunapenda maombi na Mungu awabariki, tuendeleeni kuomba. Anasema kabla hawajaomba. Aha.
Nitawajibu.
Oh. How is it possible? Muulize mwenzako, inawezekana vipi?
Inawezekanaje?
Mmeelewa hii statement? Hebu asome tena.
Inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Na wakiwa katika kunena.
Achia hapo kwanza. Hii statement inatumaliza kidogo.
Yes.
Ati itakuwa kabla hawajaomba
Nitajibu.
Nita.
Nitajibu.
Si tunajua kwamba ili ujibiwe, Tresha, ili ujibiwe ni lazima uo.
Ombe.
Lakini hapa anasema
kabla hawajaomba,
kati, kabla hujaomba. Ai. Kabla hujaomba
nitajibu.
My God. It is only possible kabla hujaomba ijibiwe ni wakati una urafiki na ushirika na mapenzi ya Mungu, ya kwamba Mungu hata angojei uombe, kabla hujaomba ashaachilia jibu.
Majibu.
Kuna watu wanajibiwa hata kabla hawajaomba. Basi wacha nikupatie siri.
Amen.
Niangalieni. Kuna level ya kutembea na Mungu ya kwamba Mungu anajibu hata uombi. Unajua wangapi wanamjua TB Joshua? Wangapi walishaona TB Joshua anapoombea watu na kuhudumia watu? Unajua mimi nilishanganga huyu jamaa anatokeaje kwa mistari ya wagonjwa na watu wenye mashida kwenye ma wheelchair na manini, na anapita tu. Anagusa tu. Akipiga mtu anatoka kwa wheelchair, pepo amelipuka, pa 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 pa, hata paka nikaona inanisumbua. Oh, mbona aombi? Oh, mbona aombi? Mmeshamuona haombagi ombagi sana. Kwa sababu tayari he was in the secret place. Ili atoke aje hapo, alikuwa tayari na Mungu. Ametoka katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo amebeba uwepo wa Mungu. Mnakumbuka Musa alipokaa na Mungu kule kwenye mlima, aliposhuka, when they saw him they saw light. There is something you are infected in his presence. Ukiwa kwa uwepo wake kuna vitu unaambukizwa. Hai. Akamwambia Musa, unaangaza sana. Musa ikabidi anafunga kitambara, anaongelesha. Unaona hiyo ndio shida. Anaongelesha, imagine badala ya huu uwepo nao wapokee. Alafu akirudi kule anatoa kitambaa mbele za Bwana. Akikuja anafunga kilemba. Presence ya Mungu ilikuwa imekolea ndani ya Musa mpaka ilikuwa ni nuru, mpaka watu wasingeweza kumwangalia. Sasa anasema kabla hawajaniomba nitawaitika. Mimi nimemuomba Mungu ya kwamba isifike mpaka kila kitu niombe, ifike mahali maana ya mapenzi yangu na yeye, mapenzi yangu ninavyompenda, ninavyokuwa na ushirika na yeye, Mungu ajibu hata kabla sijaomba, nikute tayari Bwana ameshafanya. It is possible. Niangalieni hapa. Mungu anaweza kujibu bila wewe kuomba. Sijasema usiombe, lakini hivyo viwango ufike hapo ni umtafute Mungu kweli. Maana ana uhakika na wewe, tayari ashajua utaomba, kwa hivyo anajibu kimbele. Hebu endelee hiyo scripture, alafu anasema nini?
Kabla hawajaomba nitajibu. Na wakiwa katika kunena nitasikia.
Imagine, yani Mama Peter tunakaa tunapiga tu story vile, jamani si Mungu angefanya kitu, si jamani, si Mungu tu angeonekana hapo. Tunapiga story, tukitoka hapo tunasikia Bwana ashatenda. Haya, just a discussion. Tulikuwa tu tunaongea. Hey, Fulani ni mgonjwa. Oi. Jamani, si Mungu angenyosha mkono tu huyo mama akapona. Mkitoka hapo hati tunaenda kumtembelea hospitali. Ah, twende tumtembelee hospitali. Mkifika mnaambiwa saa fulani daktari alisema anapewa discharge. Mama amegeuka ghafla amepona, ameenda nyumbani. Anajibu hata tunapoongea. Unajua hiyo inanishangaza. Kumbe kuna uhusiano na ukaribu wa Mungu mpaka hata stori zako Mungu anasikiza. Leo amesema nini? Kuna kitu amenitaja hapo. Amenitaja nitokelezee. Hai, Biblia inasema kwamba macho ya Bwana yanakimbia kimbia ulimwengu mzima kwa mtu moyo wake umemwelekea Mungu ili ajionyeshe ni mwenye nguvu. Yani God is looking, kuna kitu leo unaweza kufanya. Lakini shida unaongea kutoka asubuhi pumba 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 pumba. Hakuna kitu Mungu anaweza chukua kufanya. Ni nini unaongeanga na watu? Kumbe Mungu pia anaweza jibu hata stori zenu. Sema, repeat that statement again. Mi imenibamba hiyo.
Inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu.
Ai.
Na wakiwa katika kunena nitasikia.
Yaani Mungu ashasikia.
Amen.
Unasema jamani, natamani jamani hata ningenunua kiwanja mwaka huu nikajenga. Ghafla bin vu unapigwa simu, halo halo, hey. Mama, nimesikia ndani ya moyo wangu kuna kiwanja nimesikia tu nikubariki, nilisumbuka, njoo nikuonyeshe uwanja. Unashangaa, uwanja tena na hakuna kitu nalipia. God can do that, but intimacy, ukaribu na upendo wa ndani na ushirika wa ndani. Unafikiri Mungu hawezi kuta hilo? Okay, wangapi wanatamani gari? Magari. Ai, nyinyi wengine, unajua mimi kama mchungaji na wasiwasi. Mnatamani nini nyinyi? Baisikeli. Mimi sisemi baisikeli, nasema gari. Ai. Okay. Do you know? Unaweza kuomba na kutamani hilo gari na ukawa una pesa hiyo gari, lakini Mungu kwa moyo wako na upendo ulio nao akagusa mtu, akakutafuta, ukapigiwa simu, ukamwambia nataka nikuone. Akaja hodi, karibu. Kakaa hapo, hey, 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 hey. Ehe. Sasa mama, Mungu ameniongelesha. Ambia, unaona ufunguo? Huu ufunguo ni wako. Ati? Huu ufunguo ni wako. Wangu kivipi? Bwana ameniambia hili gari ni lako, nimekuletea. Inawezekana, God can give you. Unajua mnaniangalia, pastor, inawezekana na inamefanyika. Wewe soma, sikiza shuhuda za watu. Unaletewa ufunguo wa gari, unapewa gari lako hili. Sitaki shida, Mungu nimeng'ang'ana naye, chukua gari lako. Lakini hatujafika hicho kiwango. Ha? Maana senyewe wenyewe ni missing in action. Tunamkwepa Mungu. Hilo gari litakuja. Litakuja. God can do. Mungu mwenyewe hata hakuamini. Unajua kuna watu Mungu hata waamini. Mungu yuko suspicious. Huyu nikimpa hilo gari hata kanisani hatakuja. Lakini akishajua kwamba hata nikimpa ile gari atakuja kuniabudu tu, hata hii gari si kitu. Na mtu kama huyo hata moyo wake ukiwa kwa Mungu, kwa sababu moyo wa Mungu ni wa utoaji, utapewa hiyo baadaye usikie, Mungu ameniongelesha ile gari nimbariki mtu fulani. Ndio una wazimu wewe. Ati amekuongelesha. Sasa ulipewa, lakini Bwana ameniambia na mimi nifanyeje? I'm just obeying. Unatoa moja, unaletewa magari mawili. You know, sometimes God looks at the heart. Si kwamba Mungu, wapendwa, mimi siongee hadithi. Mungu anaweza kufanya vitu akatushangaza kwa ajabu, but hatuna mapenzi na yeye, hatuna ukaribu. We are so busy, hatu mind, tunafanya shughuli zetu. Ndio maana tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana. Scripture ya mwisho alafu tumemaliza. John chapter 11 verse 41 and 2. Yohana mlango wa 11 mstari wa 41 hadi 42. Hapa tunajua ni Lazaro amekufa.
Na Yesu amekuja sasa, amekuja kufufua Lazaro. But I want you to look the way analeta yale maombi anayofanya. Ndio nakwambia this thing is intimacy. Maana Yesu alikuwa na urafiki na Mungu, anasema baba yangu ametuma, baba yangu. 11 John verse 41.
Inasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema.
Aya, okay. Yesu akafanya nini? Niangalieni hapa.
Akainua macho yake juu.
Yesu akainua nini?
Macho.
Unaona vile nimeinua macho? Si niangalie basi mimi ni kama Yesu, eh? Ni kama Yesu. Akainua macho yake, akainua macho yake, akainua. Akasema robo bobo bobo shaka taka kaka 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 reke ke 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 taka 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 kachere kachere kachere. Akasema nini?
Baba,
Nimesema akafanya nini? Ngoja wache. Yesu akafanya nini? Akainua macho yake juu. Alafu akafanyaje?
Akasema.
Akasema. Sema akasema.
Akasema.
Akasemaje? Haya, soma. Akasemaje?
Baba, nakushukuru.
Baba, nakushukuru. Unaona, anaanza na uhusiano ya kwamba I'm coming to you because you are my father.
Yes.
Nakuja mbele zako nikijua wewe ni baba yangu, tuna uhusiano. Mimi ni familia yako baba. I'm coming to you as a family.
Amen.
I'm not a slave. Si unakumbuka kuna mahali Yesu anasema kwamba mimi siwaiti watumwa bali marafiki.
Amen.
Anasema Baba Nakushukuru.
nakushukuru.
Sema Baba nakushukuru.
Baba nakushukuru.
Inua sauti, sema Baba nakushukuru.
Baba nakushukuru.
Sema Baba nakushukuru.
Baba nakushukuru.
Kwa hivyo anamuaddress Mungu kama mwenye uhusiano na yeye, as my father. Aha.
Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Anasema Baba nakushukuru maana si utanisikia.
Yes.
Anasema God thank you because you've already heard me. Yani ana uhusiano, anamjua Mungu. Anasema mimi tayari najua Jehova ushanisikia.
Amen.
Siombi kwamba ushatenda.
Yes.
Ndio nikukwambia fika mahali maombi yawe uhusiano. Si crisis. Unaomba ni shida, ni matatizo, ni kuvunja, kubomoa, kung'oa, kuchoma, fire, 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 fire. Mimi nimekuja kuomba, nimekuja kukusalimia na kuambia Mungu nakupenda. How excellent is your name. Thank you for your beautiness of your holiness. There is no worthy like you. You are mighty, you are powerful. Lord, I love you. Thank you Jesus. You are my savior. You are my strength. Oh Bwana nakuabudu. Hakuna kama wewe. Unajua kuna watu wanaingia kwa maombi Bwana. Wanaingia ni kama ni wako kwa magongano na Mungu. Hey, Jehova, uko wapi Jehova? Baba, wewe Mungu wa Elia uko wapi? Ai, wewe kuwa na adabu. Kiingia kwa maombi. Na haleluya. Ai, kwani kuna watu wanaombaga hivyo hapa? Mpaka wengine wanamwekea ultimatum God. Bwana, ikifika kesho saa 6 mchana kama hujatenda wewe si Jehova. Nakwambia Mungu hatatenda na atabakia Jehova, wewe utabakia Jehovah Wanyonyi. Wengine wakiingia, badala ya kuingia na uhusiano ni kuvunja na bomoa, fire, fire, na choma, na rarua, hey, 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 oh, hey, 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 oh. Hey. Si hata unamshangaza babako, wewe mtoto wangu, hivi hii tabia ulipata wapi? Hii tabia ulitoa wapi hii ya mapambano? Kila ukiingia ukija tu ni mapambano, bado mapambano, mapambano, mapambano. Sawa, tunapambana, lakini maombi yako yawe na balance. Geukia mwenzako mwambie balance maombi. Mwambie vizuri, mwambie pastor anasema balance maombi. Hai, unabomoa mpaka unabomoa vichwa vya watu, unabomoa akili. Hai wewe, please, please, balance. Saa ingine uingie na fujo, saa ingine unaingia tu na utaratibu. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi
kufika
Hata wimbo wenyewe unasikia una utaratibu. Unaona kuna vita, unaona kuna magombano, unaona fire. Hakuna. Tumeelewana? Balance. Sema, mguse mtu mwambie balance. Mwambie balance. Ehe, nisomee. Ehe.
42 nasema,
Tayari amesema Bwana nakushukuru maana tayari
umenisikia.
Umenisikia. Kwa hivyo ehe, sikiza sasa hiyo statement.
Nami nalijua ya kuwa
Nalijua. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anasema mimi I know already, I know.
Wewe wanisikia siku zote.
Wewe wanisikia siku zote. I know you always hear me. I know you always hear me. I know you all, ninajua kila wakati unanisikia. Ehe.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu,
Kwa sababu hizi jamaa hizi za kuombaomba mkate hapa waeleweki hawa majamaa, kwa sababu yao tu, unaona, kwa sababu yao. Ehe.
Kwa sababu ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Kwa maneno mengine Yesu anasema hii kesi hata sihitaji kuomba. Anasema kiburi, ana kiburi Yesu. Anasema Mungu ulishanisikia na najua unanisikiaga, lakini nikiruka hii process watu wataleta kesi kwamba huyu hakuomba. Sasa nafanya hivi kuwasaidia hawa, lakini mimi na wewe kama watu wasingekuwa tunamalizana tu, Lazaro toka nje. It's a dimension of intimacy. Ni upendo na viwango vya kupendana na Mungu, yani kwamba Mungu si paka tupambane na yeye, ushasikia, lakini naomba tu ili wajue kwamba umenituma. Lakini kama si wao, ningeenda tu nikamwambia Lazaro, hata ningempigia mbinja tumuone Lazaro anatoka. Lakini wangapi mngesikia amepiga mbinja akatoka, akasema ni pepo, ni devil worshiper, ni Illuminati. Kuwe na kiwete hapa hapa hapa, nipige filimbi muone ameinuka hapa, haleluya, nimetembea. Nyinyi mtanifikiriaje? Mtasemaje? Ha? Ha?
Eti umeenda Nigeria.
Martin, Utasema
Umeenda Nigeria wanasema
ni devil worship haya. Sasa nyinyi hamuelewi watu, ni viwango hamjafika. Mpaka hey, mbona pasta kukemea hakumzugazuga? Si angeshika mguu akanyorosha nyorosha akapiga pa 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 akasema hey, kwa jina la Yesu, oh tuite fire, oh tuite fire. Kuna watu haiti fire. Kuna mtu tu atapita hapo pa pa pa, kwenda zako nenda, hata shughuliki na yeye, anaenda kwa mwingine. I'm healed, I'm healed, hata hayuko huko. Intimacy, upendo na kumjua Mungu. Namalizia na kusema hivi, this is part 2, tutakuja part 3, kwamba Mungu anatamani tutembee katika mapenzi na yeye. Maombi yetu yatakuwa tofauti. I'm telling you. Kuomba kwetu kutabadilika tukijua kwamba tuko na Mungu, tuko na ushirika na yeye. Hatutaomba kama yuko Israeli. Unaomba ukijua yuko hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Ushaona mtu anaomba kama Mungu yuko kule Kilimanjaro? Unaomba ukijua uko hapa. Asante Yesu, umeshafanya. Yesu, tunakupa utukufu. Ameshapona. Bwana, hii tatizo limeisha. Ushirika na Mungu, upendo wetu na Mungu ndio Mungu anataka tutengeneze na yeye. Mungu anatamani tutembee na yeye. Tukitembea na yeye, Mungu atatupatia hivi vitu vingine vyote tunavyohitaji. Baraka atatupatia, mafanikio atatupatia, lakini tutake kumjua yeye zaidi. Tutake kujua njia zake, asili yake. Tutake kumpenda, tutake kutembea na yeye na uwepo wake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neno hili. Nena na watu wako, wasaidie kukujua wewe zaidi. Tunatamani Bwana tusing'ang'ane hata kuomba, ya kwamba hata kabla tujaomba sana umeshasikia na umejibu. Baba, nakushukuru na kuabudu kwa maana wewe ni mwema. Tusaidie kutembea katika viwango vya kukupenda, Viwango vya kutembea na wewe katika ushirika. Tubariki sote na utuinue. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Patie Yesu makofi. Mungu akubariki sana kwa wale ambao walikuwa nasi tutakapoendelea third part of this message ya kutembea na kujenga mahusiano yetu na upendo wa Mungu. God bless you in Jesus name. Tusimame.